Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mtakatifu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu azidi kukubariki sana kwa kuwezesha kazi ya Mungu, kwa kulijenga kanisa lake kwa sadaka zako na kwa kujitoa kwako. Bwana Yesu azidi kukubariki, akumbuke uzao wako na majina yako yakumbukwe mbinguni siku ile Bwana Yesu anapolinyakua kanisa lake, wewe na uzao wako. Lakini pia Bwana Yesu asikupungukie kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Yesu azidi kukujaza neema yake, azidi kukufungulia milango ya baraka kwenye maisha yako, uishi ukimtukuza Yesu siku za maisha yako. Tunamshukuru Bwana Yesu, leo tumefanikiwa kumwaga zege linta ya juu tayari sasa kwa kuwezeka kama ambavyo unaona. Hivyo Mungu azidi kukubariki, uzidi kujiwekea hazina zako mbinguni kwa kuifanya kazi ya Bwana. Hivyo sasa tuna uhitaji wa kenchi za nondo chuma kwa ajili ya kuwezekea huko juu, na tayari injinia wa kuwezeka mzee wetu wa kanisa tayari mahesabu yamepatikana. Panahitajika kenchi zile nondo 280 ya milimita 1.5 2 by 2, na kila moja hesabu imepatikana ni 45,000. Zinahitajika pisi 280. Lakini pia kama unavyoona mahesabu hayo yaliyoko hapo, pia gharama yote bati geji 28 inahitajika pisi 82, ni mita 10 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio zile za kukata, ni zile za kupima kiwandani. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa, itakavyosukwa kenchi hivyo na bati yake, maanake itaanza moja mwanzo mpaka mwisho. Hilo ni kanisa ambalo lilipauliwa kwa chuma, tumewekea tu kama mfano wake. Hili ni kubwa zaidi ya lile. Kwa hiyo Bwana Yesu azidi kukubariki uweze kujitoa na kufanikisha kupatikana kwa kenchi. Unaweza ukajitoa kile ambacho Mungu anakupa. Tunanunua kenchi moja moja mpaka tunamaliza na kadhalika na kadhalika. Hivyo usikate tamaa, tulikotoka ni mbali sana, mamilioni ya fedha yametumika, tunakoelekea ni kuchache mno. Hivyo Bwana Yesu azidi kukubariki, neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe. Namba za sadaka unaweza ukazitumia hizo hapo, jina litakuja Zidadu. Ubarikiwe.